Inaonekana kwamba wanamuziki wa Bongo Flava ndio wanaongoza sasa hivi kwa kuzidiwa kete na wanaume wengine. Fahamu kwamba Nuh Mziwanda ameachwa na aliyekuwa mke wake Nawal ambaye amekwenda kuolewa na mwanaume mwingine, lakini sio Nuh Mziwanda pekee ambaye amevunjwa moyo na mwanamke ambaye alikuwa anamchukulia kama mke wake na ambaye alikuwa akiishi naye, lakini mbaya zaidi ni kwamba amezaa naye. Barnaba Classic naye ni miongoni mwa watu ambao wameingia katika hili swala. Of course, issue ya Barnaba ilianza muda kidogo, matatizo ya hapa na pale, na mke wake akawa ameondoka kabisa katika nyumba aliyokuwa anaishi, na hiyo ni baada pengine ya kuwa amepata mwanaume mwingine. Lakini sasa hivi amethibitisha kabisa Zuena ama Zuu Namela ambaye ameandika katika mtandao wa Instagram, anasema ameweka picha ya mwanaume ambaye anajulikana kama Brown Official wakitabasamu tongues out na kuandika
Ni watu wachache sana wanaojua ni kitu gani nilikuwa nakosa katika maisha yangu. Unaweza ukapata kila kitu kwenye maisha ila ukakosa furaha, amani, heshima. Kwa zaidi ya miaka 5, hichi ndo nilichokuwa nakitafuta. #AmaniYaMoyo.
ni ujumbe ambao bila shaka utamchoma sana Barnaba Classic. Hamna kitu kibaya kama mpenzi wako ama mke wako akisema kwamba katika kipindi chote ambacho mmekuwa mkiishi pamoja hakuwa na furaha, alikuwa anaishi maisha ambayo hayana amani, na vile vile hakuwa akiishi maisha ya heshima. Kwa hiyo huu ujumbe unaashiria kwamba sasa hivi Zuena yuko happy kabisa, ana maisha mazuri zaidi na mwanaume ambaye anampenda ambaye anaitwa Brown. Lakini kabla ya hapo aliposti picha ya mwanaume huyu ambaye anaitwa Brown, akaandika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2017, akaweka diamond kama pete fulani hivi. Sasa sijui bwana Brown amepropose tayari kwa msichana huyu ama inakuwaje, lakini hiyo pengine tutajua baadaye. Lakini nyuma zaidi, wakati Barnaba anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, Zunamela aliandika
No matter what happened between us, it's God's willing. You are the only person who taught me life and made me have a baby, and now I'm a mother. We have lived together for a long time, peaceful, but problems always happens to everyone. Na kuombea tu kwa Mungu uendelee kuwa baba bora kwa mtoto wetu. Happy birthday baby daddy. Enjoy your special day.
kama alivyosema Zuu, bila shaka Barnaba amekwisha move on pia na yeye, na ataendelea kuwa baba mzuri wa mtoto wao Steve. Subscribe kwenye channel hii ili uweze kupata taarifa zaidi na latest kama hii kila mara.